Kwa sababu muda wetu umeenda sana.
Because our time has went too far.
Lakini nisikilize, usifanye haraka kutoka mbele za Mungu.
But listen to me, be patient before the Lord.
Kwa sababu kumpata Mungu ni zaidi ya chochote unachokitafuta.
To get God is more than anything that you're searching for.
Ukimpata Mungu umekipata hicho unachokitafuta.
When you get God, you get what you want.
Kwa hiyo nisikilize tu kwa makini, alafu kisha tutaingia kitabu hiki cha Mathayo sura ya 3
So listen very carefully. On the book of Matthew, chapter 3,
na ule mstari wa 11.
at verse 11.
Biblia inasema hivi, sikiliza kidogo hapo, Mungu anakwenda kukusaidia.
Matthew chapter 3, verse 11.
Biblia inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Can you read? Matthew chapter 3 verse 11. Twende haraka Silvanus.
Matthew chapter 3, verse 11.
Aha.
I indeed baptize you with the water unto repentance, but he that comes after me is mightier than I, whose shoes I'm not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire.
And with fire. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Muulize mwenzako, ulishabatizwa kubatizwa moto?
Ask your neighbor, has you been baptized by fire?
Unaweza ukawa ulibatizwa kwa maji mengi lakini hujabatizwa kubatizwa moto.
You can be baptized by many waters, but not baptized by fire.
Watu wengi wamezamishwa kwenye maji lakini hawajabatizwa ubatizo wa moto.
Many people are born of water, but not born of fire.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inaeleza kwa habari za Yohana na Yesu Kristo.
The Bible says about concerning John and Jesus Christ.
Na kila mtu anavyojua kwamba Yesu Kristo alibatizwa na Yohana.
As everyone knows that Jesus was baptized by John.
Mtu mmoja aliniuliza akasema, Yohana alibatizwa na nani?
One asked, who baptized John?
Lakini ubatizo ulianzia kwa Yohana.
But baptism started with John.
Ubatizo wa maji mengi ulianzia kwa Yohana.
Baptism of many waters started with John.
Na ndio maana Yesu wakati anakuja alijua wazi kwamba yeye hastahili kumbatiza mtu yeyote kabla ya kubatizwa na Yohana.
That's why before Jesus came, he knew exactly that he is not supposed to baptize anybody until he is baptized by John.
Biblia inasema Yohana alipomuona Yesu,
The Bible says that after John saw Jesus,
Yohana akasema, naomba unibatize mwalimu.
John said, please baptize me, O teacher.
Lakini Yesu akamwambia hapana, unatakiwa wewe Yohana unibatize mimi, kwa sababu imeandikwa ya kwamba imenipasa nitimize haki yote.
But Jesus said, no. You are supposed to baptize me, O John. Because it is written that I must fulfill every righteousness.
Kwa tafsiri nyingine, mtu ambaye ameokoka au ni Mkristo
In other words, the one who is saved or is a Christian,
lakini hajabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, maana yake hajatimiza haki yote.
but is not baptized by many waters, it means he has not fulfilled the all righteousness.
Pamoja na kwamba Yesu yeye ndiye aliyeleta ubatizo wa moto,
Even though that Jesus brought the baptism of fire,
lakini alihitaji ubatizo wa maji mengi kutoka kwa Yohana.
but he needed the baptism of many waters from John.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa Yohana wakati watu wanamwendea,
So when John, people came to him,
Yohana anasema ni kweli mnanijia mimi,
he said that it's true, you come to me.
mimi ubatizo nilionao ni kwa ajili ya toba tu,
The baptism I have is for repentance.
lakini yuko mkuu mbele yangu anayekuja,
But he is coming the mightier one than me.
yeye ambaye sistahili hata kushika kamba za viatu vyake.
The one I am not supposed even to touch his shoes.
Yeye atawabatiza kwa moto
Him, he will baptize you with fire and with his spirit.
na kwa Roho. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yawezekana ni kweli umebatizwa, lakini hujabatizwa kwa moto wala kwa Roho.
It's true that you were baptized, but you are not baptized by the Holy Spirit and fire.
Hallelujah.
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 Na ndio maana tunaishi maisha ya kufeli.
That's why we live a life of failure.
Tunaishi maisha ya kukwama, tunaishi maisha ya kurudi nyuma.
We live a life of stagnant. We live a life of backward.
Usipobatizwa kwa moto na kwa Roho, sio rahisi kufika kwenye hatima yako.
If you are not baptized with fire and Holy Spirit, it's not easy for you to go into your destiny.
Na ndio maana wanafunzi walipomfuata Yesu,
That's why when disciples followed Jesus,
Yesu alipowakuta pale Yerusalemu,
and when Jesus met them at Jerusalem,
wakati Yesu amefufuka aliwatokea wanafunzi kwa siku 40.
when he was resurrected and met them 40 days, on the book of Acts chapter 1, verse 1 to 10, the Bible says they asked Jesus, is this the time for you to bring back the name of Jerusalem?
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 1 hadi 8, Biblia inasema wakamuuliza Yesu, je, huu ni wakati wa kuirejesha heshima Yerusalemu? Akasema si kazi yenu kujua, bali ninyi mnatakiwa mkae hapa msubiri, msiondoke.
He says, it's not your time but you are supposed to be here and wait.
Msiondoke kufanya chochote, msiondoke kwenda kuhubiri, msiondoke kwenda kushuhudia habari zangu, bali mtulie mahali hapa, nanyi mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria, Uyahudi mpaka misho ya nchi.
Do not go anywhere to do anything. Do not go to preach. Do not go to witness my news. But stay until you receive, until the Holy Spirit comes upon you. And you will be my witnesses from Jerusalem to Judea, to Samaria, to Judea, until the end of the world.
Nataka nikwambie, wanafunzi siku ya Pentekoste,
I want to tell you, the disciples on the day of Pentecost,
ule ulikuwa ni ubatizo wa Roho na moto.
that was the baptism of fire and the Holy Spirit.
Roho wa Bwana alipowashukia wakina Petro waliokuwa ni waoga,
When the Holy Ghost came upon them, those Peter who were very weak, afraid,
mpaka inafika sehemu anamkana Yesu kwamba hamjui, lakini moto ulipoingia ndani yake, Roho alipoingia ndani yake, akaivaa nguvu ya ujasiri, akaanza kuzitangaza habari za Yesu, akaanza kuponya magonjwa.
until they said they don't know Jesus. But when fire entered them, when Holy Spirit entered them, he hold the spirit of, and he started talking about Jesus, started to heal sicknesses.
Ubatizo wa moto na Roho ni muhimu kwa mtu aliyemwamini Yesu, kwa sababu kuna maeneo hautavuka, kuna maeneo unahitaji moto, kuna maeneo unahitaji Roho.
The baptism of fire and Holy Spirit is very must for the one Jesus. Because there is no place you will not go. There are places which need fire. There are places needs Holy Spirit.
Hata kwenye biashara yako unahitaji moto, hata kwenye kazi yako unahitaji moto.
Even in your business, you need fire. Even at work, you need fire.
Kazi ya moto ni nini?
The work of fire is,
Kazi ya moto ni kuunguza kila kisichostahili.
the work of fire is to burn that which is not supposed to be.
Na ndio maana tunakaa na vitu ndani yetu kwa sababu hatuna moto.
That's why we settle with things, because you have no fire.
Aliyebatizwa kwa moto, aliyebatizwa kwa Roho
The one who is baptized with fire, the one who is baptized with Spirit
hawezi kushindwa.
can never fail.
Muulize mwenzako, ulishabatizwa kwa moto?
Ask your neighbor, have you been baptized with fire?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2,
On the book of Acts chapter 2,
nataka nikusomee ule mstari wa 3.
verse 3.
Biblia inasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Sema amina tena. Sema amina tena. Mungu kama angekufunulia kwenye ulimwengu wa roho,
If God have revealed you in the realm of the Spirit,
kwa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, wakati anapokuwa anaomba, wakati anapokuwa ananena,
and for those who are filled with the Holy Spirit, when he is praying, when they are praying tongues, rafiki yangu, you are coming out of you comes out.
my friend, unakuwa unatoka moto. Mtumishi wa Mungu mmoja yuko hapa Dar es Salaam, siku moja ameshika milioni 30 anaenda kulipia redioni.
There was one man of God here. One day he took 3 million.
Ametoka kwenye maombi usiku saa 9,
He came up from prayers at night, and he met thieves.
akakutana na vibaka, wakamkaba,
They robbed him.
wakamkamata ili wamnyang'anye pesa.
So they robbed him to take that money.
Mtumishi akanena kwa lugha rabakatasha.
And that man spoke in tongues.
Aliponena kwa lugha, wale watu wote wakaanguka chini pa.
When he spoke all those men fall down.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Pokea moto leo kwa jina la Yesu.
Receive fire in the name of Jesus.
Pokea moto leo kwa jina la Yesu.
Receive fire today in the name of Jesus.
Pokea moto leo kwa jina la Yesu.
Receive fire today in the name of Jesus.
Ukawashinde maadui zako, ukayashinde magonjwa, ukaushinde umaskini, ukashinde kukataliwa, ukashinde kukwama.
For you to win over your enemy. For you to win over your diseases. To win over poverty. To win over denial. To win over Christian.
Pokea moto kwa jina la Yesu.
Fire in the name of Jesus.
Yule mtumishi, watu wote wale vibaka wakadondoka chini pa, wakakimbia.
That man of God, all of them, they fell down and they run away.
Anayetamka lugha kutoka mbinguni
The one who taught the language of the heavens, he brings out fire.
anakuwa anatoa moto. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka nimalize, sitaki nizungumze mengi,
I will talk only few words.
kwa sababu leo Mungu ameniambia lazima tuombe Mungu abatize watu kwa moto, na ubatizo wa moto na Roho lazima ndani ya huduma au ndani ya kanisa uendelevu.
Because today people will be baptized with fire and the Holy Spirit.
Kwa sababu jana nimekufundisha nikakwambia kwenye kitabu cha Warumi 8 Biblia inasema yule asiye na Roho Mtakatifu huyo sio wake.
Yes, the one who is no Holy Spirit is not of him.
The one which present to you before God is the Holy Spirit, which is in you.
Kinachokutambulisha kwa Mungu ni Roho anayekaa ndani yako. Kinachokutambulisha kwa mapepo, kinachokutambulisha kwa shetani
The one which presents to you before demons, the one which presents to you before Satan, is the power of darkness which lives in you.
ni nguvu ya giza inayokaa ndani yako. Na ndio maana Paulo
That's why Paul says, he said, from this day, the one
anasema tangu sasa mtu asinitabishe, nazibeba chapa za Kristo ndani yangu.
I carry the sign of Jesus Christ.
Aliye na Roho Mtakatifu amewekewa chapa.
The one with Holy Spirit has signs.
Muulize mwenzako, una Roho Mtakatifu? Una roho?
Do you have Holy Spirit? Do you have the sign of Jesus?
Muulize, una Roho Mtakatifu au una roho ya babu?
Do you have Holy Spirit or you have a spirit of darkness?
Una Roho Mtakatifu au una roho ya Kinyakyusa, ya Kihaya, una roho ya Kichaga? Una Roho Mtakatifu?
Do you have Holy Spirit or familiar spirits?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja Paulo anahubiri Injili kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume
One day Paul was preaching on the book of Acts,
sura ya 19 mstari wa 2.
chapter 19, verse 2.
Sikiliza Biblia inavyozungumza.
The Bible says,
Kwanza mstari wa kwanza.
from verse 1,
Ikawa Paulo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza wanafunzi aliokutana nao, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipomwamini? Mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Bwana asifiwe.
praise the Lord.
Kuna watu ambao wanaweza wakawa ndani ya makanisa miaka hadi miaka, lakini hawaelewi nini maana ya Roho Mtakatifu, wala hawajui Roho Mtakatifu anafanyaje kazi.
There people can be in the church years after year, but they never understand what they do not know how Holy Spirit operates,
Kitakachokutofautisha wewe na mtu wa dini
which may make you a difference with a religious person, is the Holy Spirit which it lives in you.
ni Roho Mtakatifu atakayekaa ndani yako. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu wengi tulikuwa Wakristo, ila tulikosa hiki kitu kinaitwa Roho Mtakatifu.
Because many were Christians, but we lacked something called Holy Spirit. Which will make a difference is the Holy Spirit.
Kitakachokutofautisha ni Roho Mtakatifu. Sema amina tena.
Say amen again.
Sema amina tena.
Say amen.
Sikiza Paulo alichokisema kwenye mstari wa 3.
Hear what Paul is saying.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
He asked them,
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
what did you be baptized of? They said the baptism of John.
Maana yake hao watu walikuwa wamebatizwa, walizamishwa ndani ya maji,
It means they were baptized. They were dipped in deep waters.
lakini hawakujua habari za Roho Mtakatifu.
But they did not know the concerning the Holy Spirit.
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu.
So Paul said, John baptized with the baptism of repentance.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
So when they heard those they were baptized by the name of Jesus.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
So Paul, after laying hands upon them, the Holy Spirit came upon them. They started praying tongues and prophesying.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Wakanena kwa lugha na kutabiri.
So they prayed in tongues and they prophesied.
Mwambie mwenzako, nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Tell your neighbor, the first prophet of your life is yourself.
Kile kitu unachozungumza katika roho ukiwa unaomba lazima kitokee kwenye maisha yako.
That thing that you talk while you are praying is the one which will happen to your life.
Nakumbuka miaka ya nyuma sana, wakati nasoma niko kidato cha 5
I remember many years when I was at school,
hapa hapa Dar es Salaam Temeke pale Kurasini, jitegemee.
at here in Dar es Salaam, the other day,
Wakati ninaomba nikawa najisikia nasema kwa jina la Yesu.
when I was praying, I was hearing myself saying, in the name of Jesus.
Yaani ninaomba najisikia, lakini nipo katika hali ya roho.
So I was praying, but I was in the spirit.
Nasema nitahubiri injili ya Bwana kila mahala, kila mahala.
I said, I will preach the gospel of the Lord everywhere. Everywhere.
Nitahubiri Burundi, nitahubiri Kenya, nitahubiri Uganda, nitahubiri Kongo, nitahubiri Marekani, nitahubiri South Africa, nitahubiri Canada, nitahubiri New Zealand.
I will preach. I will preach in I will preach in Uganda. I will preach in Congo. I will preach in America. I will preach in South Africa. I will preach in Canada. I will preach in.
Nikawa natamka katika roho.
So I will say those words in the spirit.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Maana yake nini? Maana yake Roho Mtakatifu hana uwezo wa kuweka maneno ndani yako na ukaanza kuyasema, maana yake unatabiri mambo ambayo yajayo.
What does it mean? It means the Holy Spirit has ability to put words in your mouth. And you start talking those words. It means you prophesy something to come.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Mwambie mwenzako leo, kubali Roho Mtakatifu aingie ndani mwako.
Tell your neighbor today, accept the Holy Spirit to enter into your life.
Hata kama unaye, lakini lazima uruhusu tena Aendelee kujaa tena na tena, kwa sababu ushindi wetu
Even if you have, but because our victory lay upon him.
upo katika yeye. Tena nimekusomea kitabu cha Warumi 8:14.
Yesterday I read on the book of Romans chapter 8.
Biblia inasema kwa maana hao wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
For those who are led by the Spirit, they are the sons of God.
Anayeongozwa na Mungu hawezi kujikwaa.
The one who is led by God can never stumble.
Anayeongozwa na Roho wa Mungu hawezi kupotea.
The one who is led by God can never be lost. The one led by God can never die before his time.
Anayeongozwa na Roho wa Mungu hawezi kufa kabla wakati. Anayeongozwa na Roho wa Mungu hawezi kupata madhara.
The one led by Lord can never get problem. Destruction.
Paulo akaweka mikono yake juu yao.
So Paul laid his hands upon them.
Biblia inasema Roho akawajilia.
The Bible says the Holy Spirit came upon them.
Roho alipoajilia wakaanza kutabiri na kunena kwa lugha.
So when he came, they started prophesying and praying in tongues.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi mnanena kwa lugha?
How many do pray in tongues?
Nyosha mkono wako. Punga hivi.
Wave your hand.
Lakini sio ile ya kukariri ile. Ya kusikia mchungaji wangu ananena hivyo na wewe.
Not that of memorizing, but the one from the Holy Spirit.
Kuna lugha inakuja automatic.
The language that comes automatic.
Nikwambie, mimi nishawahi kushuhudia kanisa la TAG kijijini kwetu zamani, nasoma primary, sijaokoka. Watu walikuwa wanajaa Roho Mtakatifu wanaongea Kiingereza wakati ni watu ambao hata la saba hawajaenda.
There are people who are filled by the Holy Spirit and talk another language when they are not educated.
Mpaka tukaanza kusema hili ni kanisa la wachawi.
We started saying that those are witches.
Alafu mimi nilikuwa nawachukia sana walokole.
And I was very angry with them.
Sisi kwenye familia yetu ni watu ambao ni wa dini kweli kweli.
In our family, we are religious people.
Kwa hiyo kuna baba mdogo mmoja ni father, ni padre, alikuwa anakuja anatuambia kwamba walokole wanachokifanya usiku wakienda kwenye mikesha wanazima taa. Wakishazima taa mwanaume anakamata mwanamke anasema Bwana amenipa wewe, Bwana amenipa. Kwa hiyo tukawa mimi nikawa napiga kabisa nasema hakuna wokovu duniani.
So we are making lies to us against the saved ones, the born again people. So we hated them.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Lakini watu walikuwa wanajaa Roho Mtakatifu.
Praise the Lord. But these people are filled by the Holy Spirit.
Wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiingereza.
They started talking French, started talking English.
Mama mmoja alikuwa ni Mnyarwanda, amekulia Rwanda, tena kijijini, hajui Kiswahili hata kidogo.
The one woman was a Rwandan woman. She was born in Rwanda, even into the village of Rwanda. She never knew Swahili language.
Siku Roho Mtakatifu aliposhuka pale kanisani kwao, alijazwa mpaka leo anaongea Kiswahili fasaha.
When the Holy Spirit came upon her, until today she talks Swahili from that experience.
Hello?
Hello.
Punga mkono namna hii.
Wave your hand.
Mchungaji mmoja yupo Kibamba alikuwa ananiambia,
So one man of God was told me,
alikuwa hajawahi kusoma wala hajui hao wala yeye.
he never started or get to education.
Ila siku kanisani kwao walipokuwa wanahubiri habari za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliposhuka, yule jamaa kuanzia siku anajua kusoma na kuandika.
But one day when the Holy Spirit came, that man started to know how to write and read when he was not knowing nothing.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Roho Mtakatifu akiingia ndani yako kila kitu.
When the Holy Spirit enters into you, that's what Paul said.
Ndio maana Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye
I am able for everything through him who gives me strength.
Anayekutia nguvu ni nani huyu?
The one who gives you strength is who?
Ni Roho Mtakatifu.
Is the Holy Spirit.
Kuna sehemu ambapo wewe kama mwanadamu huwezi kuvuka,
There are somewhere you as a man can never pass.
lakini ukiwa na huyo anayekutia nguvu, una uwezo wa kuvuka kwa jina la Yesu.
But when you have the one who gives you strength, you can pass through in the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna askofu mmoja yuko Mbeya pale Soweto
There's a bishop at Mbeya.
anaitwa Asumwishe Mwaisabila, mnamfahamu? Wa EAGT, ila siku hizi yupo karibia na shule. Sasa yule baba siku moja nilipata nafasi ya kukaa naye, akaniambia hajasoma shule yoyote,
So that man of God, one day I got a chance to meet him. He told me he never started in school.
ila siku alipomwamini Yesu
But when he trusted Jesus,
akashangaa, anashika Biblia anaanza kusoma Mathayo, inaenda.
he was surprised that he took Bible and started reading.
Yesu anatisha wapendwa.
Jesus is very terrifying of God.
Yesu sio story, Yesu ni halisi.
Jesus is just the history, not a fiction.
Unapomwamini usimwamini kama vitu viliandikwa tu, amini kilichoandikwa. Biblia inasema kila neno lenye pumzi lafaa kwa mafundisho.
Believe the word of God, for it is true and life.
Kila neno ambalo liko hapa linafaa kabisa kwa ajili ya kufundisha.
Every word of God is good for teaching.
Yesu akutokee leo kwa jina la Yesu.
Jesus appeared to you today in the name of Jesus.
Yesu akutokee, nasema kwa damu ya mwana kondoo.
Jesus appeared to you today in the name of Jesus.
Wangapi mna shauku ya kupata Roho Mtakatifu?
How many are willing to meet the Holy Spirit?
Nisikilize. Leo sikemei mapepo. Ila nataka tutumie dakika 20 tu.
Za kuhakikisha watu wanajaa na nguvu ya Bwana.
So today I will not drive out demons, but I will use 20 minutes to bring upon you the Holy Ghost.
Hiki ambacho nakifanya hapa leo
That which I'm doing here today,
ni kwamba mimi kabisa
it's that I surely I was born new to read the word of God.
nimekulia ndani ya dini. Nilikuwa sijui kufunga.
I never knew to fast.
Lakini siku Roho Mtakatifu alipoingia ndani yangu,
But the day when the Holy Spirit entered my life, I remember that day.
nakumbuka siku hiyo baba mdogo mmoja ni mlevi sana. Alikuwa sebuleni kwa baba. Nikaanza kuomba kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku.
So I started praying from 2 a.m. into 4 p.m.
Sijasema amina, yeye alikuwa anasema hawa vijana bangi tu zinawasumbua.
So he started saying that these young men are just smoking weed.
Lakini alipoona ninaomba zaidi ya masaa 14,
So when he saw that I'm praying for about 14 hours and above, he told my father, my bro,
akamwambia baba, blaza, blaza, this is the power of God. Hii ni nguvu ya Mungu hii.
this is the power of God in him.
Ukiruhusu ubatizo wa Roho na moto,
If you allow the baptism of fire and Holy Spirit, God has the ability to change everything in your life.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Akabadilisha mtazamo wako, akabadilisha kuishi kwako.
Can change the way you see, change the way you live.
Bwana asifiwe.
Play with the Lord.
Wakati mwingine mnakata tamaa kwa sababu hauna moto ndani.
Sometimes you give up because you have no fire in you.
Mwenye moto hakati tamaa.
The one with fire can never give up.
Mwenye moto anaiona kesho.
The one with fire sees tomorrow.
Hata kama kuna miba anaona njia atapita.
Even if he sees spikes, he knows the way to pass.
Pokea moto kwa jina la Yesu aliye hai.
If you take Jesus,
Simama kwa miguu yako.
let's up your feet.
Ni kweli wala sina mashaka, neno lako ni kweli. Sasa nisikilize kwa makini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kuna watu kabisa hamjawahi kujawa na Roho Mtakatifu.
There are people you never feel by the Holy Ghost.
Naomba msogee. Haujawahi. Kama ulishajawa, wewe baki huko huko, Mungu atakuhudumia.
You never had experience of being filled with the Holy Spirit.
Ila nahitaji wale ambao wanasema haijawahi kutokea
One who never experienced the Holy Ghost, that I never feel the presence of the Holy Spirit.
nikasikia Roho Mtakatifu ndani yangu. Njoo mbele.
Come forward.
Usiogope, njoo.
Do not be afraid. Come forward.
Ila kama ulishawahi, wewe baki hapo hapo. Leo Mungu atakachokufanya atakuwa na pump tu anaongeza. Wewe ulichonacho unaongezewa, unaongezewa, unaongezewa. Lakini ambaye bado kabisa, njoo. Sasa sele, uwe na akili vizuri, toa stendi, peleka huko. Kama vipi na nini? Hivyo mstari ya mbele. Si wote mtakaojawa, lakini yule aliye tayari kujawa atajawa na nguvu ya Mungu. Sema amina.
Amen.
Wakati nguvu inakuja, wakati mwingine utasikia kama unataka kuruka, wakati mwingine utasikia kama moto, wakati mwingine utasikia kama ulimi unabadilika. Usianze kusema ushindwe shetani. Hapana, sio shetani, atakuwa Mungu anakujia kwenye maisha yako, usiogope. Anza kuandaa moyo. Moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu karibu Yesu, moyoni mwangu karibu Baba. Kanisa zima tuimbe, mwabudu Bwana kwa kumaanisha. Karibu Baba, karibu Baba, karibu Baba, karibu Baba. Mwabudu Mungu kwa kumaanisha. Karibu Yesu wewe, karibu Baba wewe, karibu Baba, karibu Yesu wewe, karibu Yesu wewe.
Na neno. Ukisikia kuomba unaomba. Baba, nikikumbuka ulivyoniponya nainua mikono kukuabudu. Yesu. Yesu. Baba, nainua mikono. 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 Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Imba kutoka moyoni, imba kwa kumaanisha. Oh, ni wewe unayeweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Baba. Ni wewe Bwana unayeponya, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe kimbilio, ni wewe Masia, ni wewe mwenye nguvu. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, tuangalie Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, tuangalie Bwana. Nasema angalia Bwana. Bwana tujaze, angalia Bwana. Nasema angalia Bwana. Nasema angalia Bwana. Nasema angalia Bwana. Nasema angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Nasema angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Angalia Bwana. Nasema angalia Bwana. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Bwana nijaze, mwambie Bwana nijaze, mwambie Yesu nijaze, mwambie Baba nijaze, Roho Mtakatifu nijaze, Baba nijaze, Mfalme nijaze, kimbilio nijaze, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Hata kama ulikuwa hujui kuomba, Yesu anaachilia baraka ya kuomba, anaachilia neema ya kuomba, anaachilia neema ya kuomba. Rekabababa, rekabababa, rekasakaba. Rekababababa, rikababababa, yakatakazakababa, yandarabakatarabakaya, oribasaka, rimakatakapa. Omba, kuna watu unasikia ulimi unabadilika, kuna kitu kinaingia. Kuna mwingine ulikuwa huwezi kuomba, lakini unachosikia wewe sema, kuna neema na baraka ya Bwana, kuna Roho Mtakatifu anatembea. Yakataka, hata wewe uliyeko huko ambaye ulishajazwa, nasema ujazwe, nasema ujazwe.
Kamando, Rika, Rebosa, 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 Rebosa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana anajaza, mwache hapo. Yesu anakujaza, Yesu anakujaza. Uchawi, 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 uchawi kwa damu ya Yesu, uchawi kwa damu ya Yesu, uchawi kwa damu ya Yesu, uchawi kwa damu ya Yesu. Kuna mwingine nisikilize, kuna mwingine unasikia machozi yanakutoka, usiogope, ni Roho Mtakatifu amekuja. Mwingine unasikia kutetemeka, ni Roho Mtakatifu anakuja. Mwingine unasikia kusema, kuongea, kuomba kwa jina la Yesu. Sema, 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 sema. Rikataka parabakata, indarabakataraba, indarabakataraba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Rikamandurubukotarabakairabo. Naachilia upako, naachilia baraka, naachilia Bwana Roho wako, naachilia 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 Roho wako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Rikabakatarabasaka. Una nguvu ya kuomba leo, Yesu anakupa nguvu ya kuomba. Una nguvu ya kuomba leo, Yesu anakupa nguvu ya kuomba. Rikababababababa. Rikamandarabasaka. Rikamandarabasaka rababu. Rikarababa yandarababa. Indarabababababa. Shakarababo sekerebo. Ikarababa yandarababa. Yakarabababababa. Rimasakaraba. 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Rimasaka, rimasaka, rimasaka. Tamka, tamka, tamka chochote. Sema, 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 sema chochote, sema chochote, sema chochote, sema chochote, sema chochote, sema chochote.
Lemasayaka. Ilalotadima. Lekukoya.
Moto toka mbinguni ukufunike.
Manemosa.
Moto toka mbinguni ukufunike.
Ikotokoyaka.
Moto toka mbinguni ukufunike.
Nalemotajimaka.
Roho Bwana akufunike.
Alimotajimaka.
Yamatasaka.
Munambaya.
Rimakoria saria mako.
Lipotazima.
Rimatarabosia. Mandorobosaka.
Lotadamaka.
Mandorobosia. Mandorobokata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Lemosia. Lepayaka.
Upako, neema ya Bwana, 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 neema ya Bwana. Sema chochote, usikae kimya. Neema ya Bwana, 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 neema ya Bwana. Inatembea, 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 inatembea. Roho Mtakatifu.
Kama Amona Makaya.
Uchawi, uchawi, uchawi,
Lepapo.
Rima mama sa. Biblia inasema Mungu anawatafuta wale wanaoabudu katika pate kumwabudu. Waabudu wapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wanaoabudu warisi ni wale ambao wamekusudia ya kwamba sisi tunahitaji kubadilishwa. Rimasa, kainua mikono yako juu. Kuna kitu bado kinatendeka. Reka mandosaka. Pokea, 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 pokea hiyo nguvu ya Bwana aliye hai. Nguvu. Power of God. Power of God. Power, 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 power. Be fire of Holy Spirit. Be fire of Holy Ghost. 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 Rima kata yanda masheka. Imandoroboshia. Katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Rudi kwenye kiti chako ukae taratibu. Rika mambo. Ila kama unajisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Wakati unarudi unaendelea kuomba. Wakati unasema unaendelea kuomba. Bwana, niko hapa, natamani nguvu zako. Rima mamo sanda, rika rababo sika, mamo sanda rababo, rika rababo, rika. Ni wakati wa kuomba. Hata praise team ulijaze uwezo wako. Kila mtu aombe katika jina la Yesu. Rika mando ribabo, rika mando ribabo, rika rababo, shakara baba. Baba, tunatabiri mahali hapa. Wacha uwezo wako Bwana, wacha nguvu, wacha mamlaka yako Bwana ikajidhihirishe kwa Yesu uwezaye kuokoa, Yesu uwezaye kuinua. Masakara baba baba baba, rima mama mama ya ndugu sekeri baba baba, rababu, ikamando sekeri baba, indarababo shakara babo sekendere sandari babo, ikandarababo shandari babo, ikamamando shaka. Wacha mbingu zifunguke kwa ajili ya maisha yako, wacha mbingu zifunguke kwa jina la Yesu. Hata zile mvua za baraka zinyeshe kwenye biashara zako. Kati mwenye uwezo, Roho Mtakatifu mwenye nguvu, yeye anayeshuhudia mioyo ya watu, yeye ambaye anatembea, yeye ambaye anabadilisha watu, wacha kubadilisha kwa jina la Yesu. Wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto, ubatizo wa moto. Wacha Bwana akubatize kwa Roho wako Mtakatifu, wacha Bwana akuhifadhi kwa Roho wako Mtakatifu. Kama ni magonjwa hayana mamlaka. Oh, rima omba kwa damu ya Yesu, usipate kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ee Bwana, tunapenda hata anga Bwana, tutalipasua, tutasonga kwa hai mkono wako Mfalme, usishindwe Baba. Haleluya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante, asante Mfalme, asante Mfalme, asante, asante kimbilio, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu pekee, ni wewe tu pekee, ni wewe tu pekee, ni wewe tu pekee, ni wewe. Unaweza, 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 unaweza. Hakuna gumu, hakuna gumu, hakuna gumu Bwana, hakuna gumu la kukushinda. Go. Get out. Endelea kuomba. Shakara katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa dakika. Endelea. Endelea. Sema uono wa Mungu. Sema uzuri wa Mungu. Sema uzuri wa Mungu. Uzuri wa Bwana. Uzuri wa Yesu.
Katika uwepo wa Mungu huo huo, chukua sadaka yako ambayo unataka kuja kusema neno kwenye madhabahu ya Bwana. Chukua sadaka yako ili upige magoti na kusema kwenye madhabahu ya Yesu, kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Usizuie, endelea kuomba tu. Kama unajisikia kunena, endelea kunena. Chukua sadaka yako, njoo useme. Njoo useme kitu ambacho, kipi ambacho kwenye maisha yako. Rima sakaboria, rima masokorosia, rima ndokoria, rabasaya mambo, rima ndoro siga makaira. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamka, tamka, tamka. Rima sakaboria, rima sakabakoria. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tamka jambo, tamka neno. Biblia inasema utasema neno nalo litathibitika, nalo litathibitika. Utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa karibu na haki. Utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na haki, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa karibu na haki. Tamka neno, Bwana atalithibitisha, Bwana atalithibitisha. Bwana tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno. Endelea kusema. Nakuabudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai. Abudu, nakuabudu, wewe ni chanzo cha uhai. Nakuabudu, nakuabudu Baba, nakuabudu Bwana Yesu ni chanzo cha uhai. Nakuabudu Bwana, wewe ni chanzo cha nakuabudu, nakuabudu Baba, wewe ni chanzo cha uhai. Karaboshikaramambosa rikamandorobosaka. Yesu akupe hitaji la moyo katika jina la Yesu Kristo mwana, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu yako, sema asante Yesu kwa ajili ya ibada hii, katika jina la Yesu. Baba, ninawaleta mikononi mwako watoto wako hawa mfalme, kwa sababu na umeamua leo tuwepo mahali hapa. Yesu Kristo, nawabariki mioyo yao, kazi zao, biashara zao. Yesu, ninaomba ukawapiganie. Jumatatu yao ibarikiwe watakapotoka chini ya wingu hili la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, yaliyokuwa magumu yakawe mepesi kwao. Ninawabariki kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikiachilia mkono wa baraka Bwana uambatane pamoja nao, wapiganie Yesu Kristo, wawezeshe wakaote ndoto njema, kawape roho za maombi na kusoma karibu na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea ushindi na Bwana akutangulie unapokwenda popote, katika jina la Yesu. Nisikie amen iliyoshiba. Amina tena. Asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akubariki. Tufungue milango. Lakini kwa hali hii tunahitaji feni nyingine, si ndio hivyo watu wa Mungu? Tunahitaji feni zaidi na zaidi, tena zenye nguvu zaidi ya hizi. Nilikuwa nimesahau wale ambao t-shirt za mwambie wewe ni mshindi. Haleluya. Lakini pia kama unahitaji fomu kwa ajili ya fomu ya ushirika, basi utasubiri hapo utapewa fomu, na kama umerudisha basi Yesu aendelee kukubariki.
Usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Tubole bila Yesu mimi ni aliingia kanipa kaniambia ingia kaniambia ninajua shida zako bila Yesu Yawe we yote kwangu, Yawe ningekuwa wapi? Yawe we yote kwangu, Yawe ningekuwa Yawe, Yawe, Yawe we yote, Yawe ningekuwa, Yawe we yote, Yawe ningekuwa wapi? Yawe we yote, Yawe oh. Niliangusha safari hii 10,000, nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote. Niliangusha elfu, safari hii 10,000, nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote. Niliangusha elfu, safari hii 10,000, nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya. Niliangusha elfu, Niokoe, nisizame, niokoe, nisizame, niokoe, nisizame, Yesu, niokoe, nisizame, niokoe, nisizame, nisizame, niokoe, nisizame, niokoe, nisizame, nisizame, Yesu, niokoe, nisizame, nisizame, Yesu, niokoe, niokoe, nisizame, nisizame, niokoe, nisizame, niokoe, nisizame kwenye magonjwa, niokoe, niokoe, nisizame Yesu, nisizame, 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 niokoe, nisizame, nisizame, niokoe, nisizame, nisizame, niokoe, nisizame, niokoe. Come on. You are the God of miracle. You are the God of wonder. You are the God of powerful. I believe. I believe. I believe. I believe. You are the God of miracle. You are the God of wonder. You are the God of powerful. I believe. I believe. I believe. I believe. Sing, you're the God. You are the God of miracle. You are the God of wonder. You are the God of powerful. I believe. I believe. I believe. I believe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe. Katikati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe. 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 Bwana, Bwana,